Kuhusu makampuni haya, viongozi wetu wa chama wamesaini bila idhini yetu sisi, na sisi ndio tunaolima. Kwa hiyo sisi hatumtaki huo mkataba, hatuutaki sababu sisi ndio tunayolima. Wale viongozi hawako pale kwa ajili ya kusaini mikataba bila kutuuliza sisi. Ndugu waziri atusaidie ili huo mkataba uvunjwe mpaka sisi tulizie.
Ninachokitaka mimi kwamba makampuni ambayo yamekuja kwenye mkoa wetu wa Katavi yaje hapa jinadi, tuangalie sera zao, kwa sababu Premium amekuwa anafanya kazi kwa mazoea, ananunua tumbaku anavyotaka yeye, na anachokifanya kwenye ununuzi wa tumbaku lazima mpe rushwa. Umeshanipata? Bila hela anunui tumbaku. Anafika anaambia mimi mmejipangaje? Bila hela anunui tumbaku. Na kama atanunua ananunua kwa wastani anataka yeye, labda 1000, 2500, wakulima wanakosa hela.
Sasa ombi letu kwa Rais, swala la mikataba, hata juzi Rais Samia lilizungumzia swala la mikataba, inatakiwa lianze upya. Leo wameingia mikataba na mtu ambaye hatujalizaa kufanya naye biashara. Hivyo tunaomba Rais ili swala aliingilie kati. Hiyo kampuni ya wakulima wanaotaka kufanya nao biashara wafanye nao na sio kumburuza mkulima. Premium tumechoka naye, ni muda mrefu. Mimi naomba ombi langu lifike kwa Rais aweze kutusaidia.
Yaani masikitiko yangu makubwa ni pale bodi inapoingia mkataba mkubwa kama huu bila kushirikisha wadau ambao ni sisi wanachama, kitu ambacho leo kama walivyotusomea kwamba endapo mkataba huu unaweza ukavunjwa, basi kuna gharama, chama kinaweza kikashtakiwa kwa kuvunja mkataba. Sasa sisi kama wanachama au mimi binafsi kama mwanachama, sijui wenzangu wanasemaje, wanachama wenzangu wanasemaje, nasema hivi, kama ni kushtakiwa basi washtakiwe wale waliosaini mkataba, na fidia yote hiyo, gharama zote hizo za mamilioni yote ambayo yanatajwa kama endapo watashindwa basi zirudishwe, basi waliosaini mkataba ndio warudishe hizo fedha na si mwanachama wala chama, kwa sababu hatukuagiza sisi kufanya hivyo.
Nawaulizeni wanachama, bodi walikuwa na mamlaka ya kusaini mkataba? Hawana. Mwaka juzi walisaini, mwaka jana walisaini mkataba. Yale mamlaka waliosaini mkataba mwaka jana waliyapata wapi wakati walikuwa hawana mamlaka? Kwa nini mlikubali? Mwaka jana mpaka mimi sikuwepo. Kwa nini mlikubali kwenda kwenye uuzaji wa tumbaku kwa mkataba ambao nyinyi mnajua bodi wamesaini hawana mamlaka? Ninaomba mnisikilize. Nimewauliza hilo kwa sababu moja. Siku ile tuko pale nilisema sisi wote tulioko hapa ni viongozi na tunaweza kuwa viongozi kama mnakumbuka, na nilisema kuna uwezekano huku kwa wanachama tukawa tuna viongozi wazuri zaidi kuliko hao walioko huku sasa hivi, sawa? Lakini niwaweke wazi, bodi walisaini mkataba kwa mujibu wa sheria, na bodi kunapokuwa kuna mkataba wenye tija kwa chama, wana mamlaka ya kusaini mkataba. Mamlaka hayo wameyapata wapi? Mamlaka hayo wanayapata kwenye sheria ya ushirika namba 6 mwaka 2013, ukienda kwenye jedwali la 3 kifungu cha 4. Sasa kama haturidhii, ndio maana nikasema mnaweza mkavunja mkataba mkafanyaje, lakini kwenye kuvunja mkataba mtaangalia kwamba tunapovunja mkataba upande wa pili utacomply vipi na maamuzi yetu sisi, lakini tuwe tayari kwa lolote ambalo tutakuja kujitokeza, na kama hatukuwa tayari, ushauri wetu sisi baada ya kukaa jana tumeshauriana tukasema tuje tuambie wanachama ni bora mkaendelea na mkataba ambao mko nao mmesha usaini, halafu mnapofika kwenye msimu mwingine, sawa, mkifika kwenye msimu mwingine